Shukuru serikali yetu kwa mradi mkubwa kama huu ambao utakuweza kuinua uchumi kwenye wilaya zetu mbili ya wilaya Missenyi na wilaya ya Karagwe na kuboresha mawasiliano, hasa kwa sisi upande wa Missenyi kuna kata nyingi ambazo ziko upande huu ambazo kwenda Karagwe ilikuwa ni kwanza kuja makao makuu ya wilaya, lakini sasa hivi tunaona kuna shortcut ambayo itaweza kuchukua mahitaji mengine, lakini na shughuli za kiuchumi katika eneo hilo. Tunachoomba na Mheshimiwa Waziri, tunajua umekuja na kuja kwako hapa manake unaona changamoto zilizoko hapa, tunaamini utaenda kuzitatua na hasa huo msamaha uliosema wa kodi, lakini pia manake mradi ukienda kwa haraka utatusaidia sisi kukamilika kwa haraka. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ukikutana na Jumbe unaongea yote na wewe ndo wa uchukuzi na ujenzi, niombe pia kukumbushia wana Missenyi, wana Nkenge wanaendelea kuishukuru serikali ya Mheshimiwa Magufuli, na kuna ahadi ambazo Mheshimiwa alileta hapa, barabara za lami tunayo Kyaka Mtukura, tunayo Mtukura Minziro alituahidi barabara ya lami pale, lakini kuna barabara ya kutoka Kaja kwenda Bwanja, makamu wa rais pia aliahidi, lakini tunayo Kabia ile kwenda njia panda ya Gera, Mheshimiwa Rais aliahidi pia lami. Sasa kila tukizunguka na kipindi cha kampeni tulijaribu kusema kwamba ngoja uchaguzi uishe tukuombe na wewe kwa sababu umeingia ofisini, basi hizo ahadi za Mheshimiwa Rais na wewe kuweza kuziangalia ili angalau ndani ya kipindi cha miaka 5 ziweze kutekelezwa. Tunakukaribisha wilaya.
Leo tumetembelea barabara hii ya daraja la Kitengule na maungio yake. Daraja lenyewe ni la mita 140 na barabara za maungio ni kilomita 18. Tumeambiwa gharama yake ni shilingi bilioni 25.5. Kwa hiyo na umeanza muda mrefu kidogo, mwaka 2018. Ni mradi muhimu sana wa kimkakati, kwani unahudumia ya kiwanda chetu cha Kagera, kiwanda cha sukari. Kwa hiyo huu mradi ni wa mkakati ambao utawezesha kiwanda chetu kuweza kupata shamba kubwa zaidi kutoka hekari 14 hadi hekari 30, na kitatoa ajira kubwa sana kwa vijana na watu wa huku. Kwa hiyo tumeelezwa vizuri hapa kwamba kazi inaendelea vizuri, lakini imechelewa. Tumeambiwa kwanza kulikuwa kuna matatizo ya hali ya hewa. Sasa hali ya hewa hatukuleta sisi, lakini ni changamoto ambayo vile vile inatarajiwa kwa mradi ambao unazidi mwaka mmoja, tunatarajia vile vile kutoka kuna mvua. Kwa hiyo tunawaagiza hawa wakandarasi na wasimamizi tupange ratiba zetu vizuri, kwa sababu mvua na hali ya hewa kwa mwaka huwa inajirudia. Kwa hiyo huwa imo ndani ya mipango yenu, ipangiwe vizuri ili miradi kama hii isiathirike. Lakini vile vile tumeambiwa kwamba kuna changamoto ya kutoa msamaha wa kodi kwa simenti na vifaa ambavyo viko bandarini. Hivyo vile vile tunawaagiza TANROADS wahakikishe kwamba misamaha yote hiyo inafika wizarani kwa wakati ili tuweze kuishughulikia iweze kutoka na mradi huu uweze kukamilika. Tumeambiwa kwamba kiwanda kimetoa mchango wa daraja hili kwa kutoa vyuma vyote au daraja la chuma ambalo litakuwa katikati hapa. Tunawashukuru sana, na serikali itatimiza wajibu wake kwa kumaliza hii barabara kilomita 18 na kujenga msingi wote wa kuweza kuwavusha hapa. Hivyo wasimamizi, mfanye kazi yenu, msimamie vizuri Luptan, nimewaona hapa TANROADS, msimamie vizuri Luptan, na nyinyi Luptan msimamie vizuri huyu mkandarasi Chiko, ili tuweze kumaliza huu mradi katika muda uliopangwa. Nimeambiwa kwamba baada ya changamoto hizi imeongeza muda mpaka mwezi Disemba mwaka huu. Natarajia kwamba daraja litakwisha kabla ya muda huo, ili tuweze kupata manufaa ya mradi kwa wote, kwa wananchi na kwa kiwanda cha Kagera, tuweze kuzalisha sukari yetu kwa wingi na kwa wakati. Kwamba ni kweli kwamba hali ya hewa inaweza kuwa inaathiri miradi yetu. Sasa ninawaelekeza hawa TANROADS kwamba tunapopanga miradi yetu, kama ni chini ya mwaka mmoja, basi ielekezwe katika muda ambao unakuwa hauna changamoto nyingi. Tukifanya kazi hizi wakati wa kiangazi, basi changamoto zitapungua. Lakini kwa miradi ambayo inazidi mwaka mmoja, basi TANROADS na wasimamizi wa miradi muhakikishe kwamba mipango kazi yenu inapangwa vizuri ili kuweza kufanya kazi hata wakati huo, kwa sababu mwaka mmoja hauwezi ukaepuka vipindi vya mvua.
na changamoto zingine. Hivyo mipango kazi iwe mizuri na iweze kuakisi jinsi kazi yenyewe ilivyopangwa.